Kupenda haya atachukua ni kama mambo ya zamani. Kwa hivyo sidhani kama inaweza kuwa ni tatizo.
So tell Jack to stop disturbing me. At least what the favor that he will do to me, I receive that phone so that I can.
Haya, Jack, maneno ya mwisho tayari mwanadada shamwaga mtama. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema kabla nikuchezee ngoma ya Bob Marley.
Okay, okay, ni sawa. Kitu yenye hata pia mi nilikuwa nataka kumwambia juu yeye nilikuwa nimemwambia akuje Nairobi ile wakati akakataa, and then hata pia mimi sasa nishaoa, niko na mke pia mimi, so nilikuwa nataka kumwomba tu msamaha kwa yale yenye nimefanyia.
Ah. Ai. Ai, Jack.
Yes.
Ushaoa.
Pia mimi nishaoa, niko na mke.
Si eti kwamba unasema ndio asikie wivu.
Hapana.
Na kwa nini umeleta patanisho? Mimi nilikuwa najua kwamba mnataka kurudiana.
So nilikuwa nataka turudiane in case, lakini sasa vile ame move on, amesema ameoleka,
Ama umeamua kuoa saa hii?
so pia mi nimeamua,
Umeamua kuoa saa hii?
nimeoa, niko na bibi mimi.
Oh my goodness. Haya, Marceline, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia patanisho?
No. What I just wanted to say for him to hear, it's just I reset your SIM.
Aende reset hiyo simu.
That's the only thing. That's the only thing that's just giving me headache. And I said, yeah, so that Safaricom will just send me a message, it is done. And then ajisaidie na hiyo simu, ajisaidie na hayo.
Okay. Hiyo tayari ulikuwa ushasema na nafikiri kwamba Jack tayari ashajua cha kufanya. Kwa hivyo Jack, utafuatilia hiyo kesi, eh?
Eh,
Na kama unasema kweli ushaoa, basi wewe pia nakutakia kila la heri, eh?
sawa sawa.
Haya, na Marceline wewe naye nakutakia kila la heri katika harusi yako ya Disemba, eh?
Okay, thank you very much.
Okay, asanteni sana na muwe na siku njema.
Okay, you too.
Aya, sawa sawa.
Okay. We? Hey. Sasa inakuwa namna gani? Jack sidhani kama ameoa. Jack was just try.
Jack is a single man.
Ameamua tu kuoa saa hii.
Equal, hii inaitwa equalization.
Ilikuwa ni ma feelings, amecatch. Sasa akaamua wacha hata mimi nioe. Unasema unaoa December. I'm getting married right now. Niambia mimi niko na bibi na watoto. Anyway, ni mambo ya mapenzi, mambo ya mapenzi. Nafikiri kwamba alikuwa anampenda sana huyu mwanadada, na huyu mwanadada ni kama yeye ako na maono mengine tofauti, na kuna mambo ambayo labda alikosania ambapo labda hajaweza kutueleza vizuri. Huyu ndugu anasema alimwambia aje Nairobi, akalia mambo ya climate, lakini hiyo nafikiri kwamba ilikuwa ni mambo ya excuse. Kwa hivyo baada ya muda usio mrefu tutakuwa nafungua laini za simu ili uweze kuchangia changia kidogo kuhusu hiyo patanisho. Nilikuwa nimesema kwamba namchezea ngoma ya Bob Marley, Redemption Song.